Wema juzi alikumbwa na pepo gani jamani? Mpaka kuachia maungo yake kiasi kile wazi, ilikuwaje?
Watu wengi wakawa hawajaona msambwanda, msambwanda umeonekana jinsi ulivyo, na ndio kama hivyo umeibua gumzo na ni sehemu ya showbiz mimi ninavyoona.
Kuna kitu kimejadiliwa, watu wanasema sijui kuna sehemu sijui pana sindano, sijui kuna kakovu kovu fulani hivi. Wanasema pale ndipo ambapo sijui amelifanyia modification fulani hivi.
Ni kweli kwa muda mrefu sana sikuwa na hiyo skendo kwamba ule mzigo ni wa kuboost, na kitaalamu wenyewe wanajua namna ya kuchoma sindano. Kwa hiyo walipoona tu sehemu ambapo kuna kialama kidogo tu wakasema hapa hapa ndio ilicho. Alafu na wengine wanasema unajua moja ni kubwa kuliko mwenzake. Upande mmoja ni kubwa kuliko la upande mwingine.
Ila sijaelewa hivi ule ukumbi wa jana ilikuwaje? Kwamba ukumbi hauna feni, hauna AC, ule ukumbi mbona Martin jana kawatesa sana watu. Maana sio Wema tu, yeye mwenyewe huyo birthday boy alikuwa hivi muda wote hivi. Anti hivi.
Lakini aliyekuwa anapata shida sana kwenye ule ukumbi alikuwa ni Wema, na nifikiri labda ni reflection ya nguo nyeusi mimi nilivyoona kwamba nguo nyeusi na joto lile, kwa sababu ndiye pekee yake alikuwa anajipepea au na vyombo. Unajua kuko na vyombo vile vya ukweli pale mezani, vile vyombo vyenyewe vikali. Kwa hiyo sasa ukiviangalia vile kuna vyombo vingine ukigusa lazima mwili una react wenyewe. Kwa hiyo madam labda kwa sababu kuna mahali ukiangalia vizuri hapana anamimina pale, anapata kidogo anarudisha, na ndio vilivyopandisha mambo.
Ndio maana alikuwa hivi.
Kwa sababu ukiona ile anafungua champagne tu hapa ameshaanza kumwagia watu, we mara Martin Kadinda mpaka kamwagia jamaa na simu yake inaonekana ile iPhone 8.
Nachangamka.
Kwa hiyo
Oh, hivi kumbe kuna simu tena?
kuna mtu aliyemwagiwa.
Kuna kitu kimoja hivi. Kuna kitu kimoja ambacho sijaelewa hapo nyuma mliongelea kuhusiana na eneo lake la nyuma pale kwenye beach. Mnasema sijui operation sijui ni nini. Hamna kitu kama hicho, hamna mchina na nini. Yaani ile pale ile kuna kitaalamu ukichukua picha. Unajua kuna mawimbi ya maji yale kwenye swimming. Sasa yale mawimbi ukipiga picha vibaya ndio inaonekana kama imejikata fulani.
Carlos, unataka kusema nini?
Kwa sababu yuko vizuri, yuko
Watu wameona. Watu wameona.
Hapana, hapana.
Mbona mwanzoni unajua kuna watu wanamjua Wema kutoka mwanzo.
Hivi kuna maji ya kumtoboa mtu mwili?
Hamna, ujue kamera mawimbi yakiwa yanacheza cheza ukapiga picha vile.
Carlos asifanye kama hatuoni bana.
Yaani kuna kweli ile picha umeona vizuri wewe?
Unajua kuna watu wanamjua Wema from day one yani.
Ile picha umeona vizuri?
Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba hiki hakikuwepo na hiki kimeongezwa.
Hamna, mbona
Kimsingi ni kwamba ukitazama ile video, madam mwenyewe alikuwa anaonekana kama anamrusha nani, anamrusha roho zake.
Ile kumrusha roho mzigo.
Kwa sababu gani? Yaani namna ambavyo alikuwa anasema kwamba nani sura. Kwa hiyo ina maana alikuwa madam anajaribu kuonyesha mzigo wake, na siku nyingi madam alikuwa akiangalia ule mzigo anauona kabisa ni tofauti na
Hebu fanya kuangalia hapa. Nataka nione hiyo sehemu ambayo Carlos anasema ni nini, ni kwa mfano kama ni operation, kama ni sehemu huwezi kutoboa mwili mzima, lazima kuna sehemu moja
Na ni wa uhakika zaidi.
Lakini sasa ile imejipinda sana.
ndogo ndio unatobolewa.
Ile yani imejipinda hata kama operation ile imejipinda sana. Yaani ile mawimbi tu.
Carlos ulienjoy ni ilikuburudisha.
Yaani kila saa narudisha naangalia pale pale. Narudisha pale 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 nikajua hapa sio. Ile wanamuonea hisi.
Playback. Sio ile hapo inaonekana.
Ona mawimbi yanavyocheza cheza.
Lakini jamani hata hiyo unajua kialama kama hiki ambacho anaonekana nacho Wema hapo, Nazari naye anacho. Kama ni serious, kama ni kuchoma.
Jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Facebook.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.